Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment. Sasa kitendo cha Naseeb Junior kupostiwa na Juma Lokole, kuna ishara nyingi sana ambazo zinaonekana hapo kutokea hapo mbele au hapo baadaye, ambapo tunajuzwa kwamba Naseeb Junior kuna namna moja ama nyingine ni kama kwa namna moja ama nyingine ameitwa na babake mzazi, na huyu si mwingine ni Diamond, kwa sababu lolote ambalo linafanyika, kwa jinsi ambavyo inaonekana ni kwamba Diamond Platnumz yeye mwenyewe kwa jinsi inavyoonekana ni kwamba ameweza kutoa au sio, na ameweza kutoa hiyo order kwa namna moja ama nyingine. Inawezekana kabisa kwamba Diamond Platnumz anatamani kuona familia yake kwa mara nyingine, au sio? Na kwa inavyoonekana ni kwamba jambo ambalo linaonekana liko chini ya pazia ni kwamba pengine Zuchu hafahamu kuwa Diamond Platnumz pamoja na familia yake ambayo iko pale nchini Kenya, kwa namna moja ama nyingine pengine wanawasiliana, kwa sababu kama unavyojua ni kwamba Diamond ana watoto Afrika Mashariki, nazungumzia Uganda, Kenya, Tanzania, ana watoto. Sasa kama hajui Zuchu wajiongeze kwamba Diamond ni mtu ambaye huwa anawasiliana mara kwa mara na familia yake hii, basi inaonekana kabisa kuja kuleta tatizo kwa namna moja ama nyingine. Sasa kwa jinsi ambavyo inaonekana ni kwamba Naseeb Junior inawezekana akawa amepanda ndege au yuko mbioni kupanda ndege kwenda kumfuata babake, kwa sababu kama unavyojua kabisa kwamba Diamond Platnumz ni muda mrefu, hata kwenye birthday ya Naseeb Junior tunaona bado hakufika, na ni kawaida yake kutokufika katika baadhi ya birthday za watoto wake. Kwa mfano hata walioko kule South Africa, nazungumzia Tiffah pamoja na Nillan, inakuwa ni ngumu sana kufika kwa sababu amekuwa akipishana nazo. Sasa haijajulikana kwa nini Diamond amekuwa hafiki katika birthday party za watoto wake. Na sasa hivi unaambiwa this round ni kwamba ya Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine ni kwamba jinsi ambavyo inaonekana ni kama anataka aonane na familia yake hiyo, kwa sababu ni a long long time ago, tunaona ni muda mrefu sana, na kama unavyojua kabisa kwamba Diamond ni kwa jinsi ambavyo wanamkubali zaidi NJ kwa sababu wamefanana sana. Yaani ukiachilia mbali na makwasukwasu yote ni kwamba NJ ni mtoto wa kiume, yani wa kiume anayefanana naye sana, na hata watu wanasema kwamba ni moja ya watoto ambao kwa namna moja ama nyingine wamefanana zaidi na Diamond kuliko wale wengine. Na hata katika kuposti watoto tunaona NJ ndiye kwa namna moja ama nyingine tunaona ndiye anayepostiwa zaidi kuliko wale wengine. Nazungumzia Nillan pamoja na Dylan. Unaona jinsi ambavyo inavyokuwa. Kwa hiyo Dylan kwa namna moja ama nyingine tunaona amekuwa hajapostiwa sana pamoja na Nillan amekuwa akipostiwa zaidi NJ, kupostiwa zaidi NJ kuliko hawa wengine. Sasa unaambiwa kwamba Diamond yeye hana tatizo lolote na hata Tanasha Donna Oketch, na inasemekana kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Tanasha Donna Oketch pengine anaweza akapanda ndege na kumpelekea mtoto wake, kwa sababu ni muda mrefu kidogo umepita, na kwa jinsi ambavyo inaonekana ni kwamba Diamond Platnumz pamoja na familia kiujumla wameangalia kabisa kwa upande mwingine, wameona kabisa kwamba inabidi siku moja NJ aweze kudondoka na kuweza kufurahi nao. Sasa tunajua ni mtoto ambaye kwa sasa hivi amekuwa anazungumza vizuri, anahesabu, ni mtoto ambaye anakuwa katika afya njema, na ninaweza kusema kwamba ni moja ya bahati aliyoipata Diamond kupata mtoto anayefanana naye, lakini pia tunaona hata birthday wameshare. Kwa hiyo Ukizungumzia watoto ambao wamefanana sana na Diamond huwezi kumwacha Naseeb Junior. Na hata wote wamezaliwa siku moja. Kwa hiyo wakati Diamond anasherehekea basi Naseeb Junior naye pia anasherehekea. Kwa hiyo hawa wote bwana wameweza kushare birthday pamoja. Na anaweza kusema kwamba ni kitu kizuri zaidi kwa sababu kwa namna moja ama nyingine tunaona kwa muda mrefu Diamond amekuwa akiingia katika trending mbalimbali, wengi wakisema kwamba hana uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito kama ushakutana nazo, lakini pia tunaambiwa kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Diamond Platnumz bwana kwa jinsi ambavyo inaonekana ni kwamba alikuwa anatafuta mtoto kwa udi na uvumba. Kwa mfano tunaona hata pale kwa Madam Wema, kwa namna moja ama nyingine aliweza kumnunulia hadi gari alivyobeba ujauzito wake, lakini kwa bahati mbaya ukatoka. Ulivyotoka basi Diamond akaachana naye akaanza kumtafuta mtu mwingine, ndio akaanguka sasa kwenye penzi na Zari. Kama uko ufahamu basi na kujuza hapa Mtoto Media. Sasa baada ya hapo tunaambiwa kwamba Zari alipokutana na Diamond mara ya kwanza ndipo kapatikana bwana mtoto bwana Tiffah. Tiffah Dangote ndio mtoto wa kwanza wa Diamond. Baada ya hapo tukaona Nillan, japo Nillan bwana kuna ukakasi kidogo katika kukubaliana na jambo kwamba mtoto ni wa kwake kweli Diamond, kwa sababu jinsi anavyofanana na late mwana, ni nazungumzia mume wa Zari. Sasa tunaona jinsi ambavyo watu wamekuwa wakizungumza katika mitandao ya kijamii, japo sio vizuri zaidi. Lakini sasa ukija katika familia yake na Tanasha Donna Oketch, walianza kama utani, lakini mwisho wa siku ikawa kweli. Na baada ya hapo hata Tanasha naye mwenyewe pia aliweza kubadilisha dini, au sio? Aliweza kubadilisha dini, na kwa jinsi ambavyo inaonekana ni kwamba huyu Tanasha Donna Oketch kwa namna moja ama nyingine ni kwamba aliweza kumteka zaidi Diamond, au sio? Alimteka Diamond, na kwa jinsi inavyoonekana ni kwamba alipomteka Diamond bwana ndo hivyo tena, mambo ndo yakawa ndo hivyo, na baada ya hapo akabarikiwa mtoto NJ. Kwa hiyo sasa tunaona NJ amekuja na baraka zake, au sio? Na ni mmoja wa watoto ambao wanakubalika zaidi katika familia hiyo ya WCB. Kwa hiyo inawezekana wakaweza kuja, kwa sababu tunakumbuka hata last year aliweza kuja pamoja na mama yake, na mama yake aligoma kulala na Diamond, akaenda kutafuta hoteli ya kwenda kupumzika, au sio? Na baada ya kutafuta hoteli kwenda kupumzika, aliamua kumwacha mtoto pamoja na babake pamoja na bibi yake. Kwa hiyo inawezekana vya kufanyika vya kufanyika vikafanyika, mambo ya DNA na vitu kama hivyo, kujua mtoto ni wa kwetu au sio wa kwetu, kwa sababu bwana uhuni umekuwa mwingi mjini. Lakini tunaona nadhani haikifanyika kitu kama hicho, lakini Diamond aliamua kumuita Tanasha na pamoja na mwanae ili kuweza kuenjoy na kuweza ku have fun, au sio? Kuna muda wa kazi na kuna muda wa kuenjoy, au sio? Kwa ndo hivyo Diamond amemtuma Juma Lokole kwa namna moja ama nyingine aweze kumposti, na kwa jinsi inavyoonekana ni kwamba Juma Lokole hajaweza kumdisappoint Diamond, na ndo hivyo tena akaweza kumposti, na inasadikika kwamba yuko njiani, au sio? Yuko njiani kuja. Kwa hiyo Zuchu atafanyaje? Zuchu atafanyaje baada ya kuona familia kutokea pale 254 imetua, na baada ya hapo kama unavyojua kabisa kwamba hili ni jambo nyeti kabisa. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment kwa kuanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.